Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na taufiki yake ya kutuwafikisha kufika wakati huu. Hatukufika wakati huu kwa sababu ya afya nzuri tulizonazo, wala si kwa nguvu zetu, bali ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na neema zake. Tutumie mwangaza huu kwa kuyatenda mema ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoe vyema tupate mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, leo Mwenyezi Mungu akiafikisha, kuna kitu muhimu tunataka tukitizame hapa ambacho naamini wengi katika sisi yawezekana tunafahamu au tunafahamu tofauti katika hilo ambalo tunataka tulitizame hapa leo. Sasa ili kujua kama tuna ni jambo gani hilo na tunalifahamu vipi, hivyo tunavyofahamu ndivyo ilivyo, basi mpenzi mtazamaji, fuatana nami kuanzia mwanzo wa maudhui hii mpaka mwisho. Kwa kuanzia, tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Sura Al-Hujurat aya ya 14. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qalat al-a'rabu amanna. Allah anasema walisema mabedui, amanna, tumeamini. Kisha Allah akasema, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, msiseme mmeamini lakini semeni tumesilimu. Kwa sababu gani? Msiseme tumeamini bali semeni tumesilimu. Allah mwenyewe anasema walama yadkhulil imanu fi qulubikum, kwa sababu imani bado haijaingia katika mioyo yenu. Mpenzi msikilizaji na mtizamaji, Allah anasema katika aya hii, ananukuu, kuna watu waliwahi kusema wakati huo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna watu walijiinadi na kujikweza kwamba sisi tumekuwa waumini. Baada ya kusema maneno haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya hii kuwakanusha hiyo kauli kwamba wao wanasema wamekuwa waumini, bali Mwenyezi Mungu akarekebisha kauli hiyo kwa kusema wameamini, akasema semeni tumesilimu, msiseme sisi tumeamini, bali semeni tumesilimu. Kwa nini Mungu anasema wasiseme wameamini bali waseme tumesilimu? Swali hili alijibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema nasema semeni mmesilimu kwa sababu imani bado haijaingia katika mioyo yenu. Mpenzi mtazamaji, bila shaka mara nyingi unasikia neno Muislamu, muumini. Unadhani kuna tofauti gani kati ya Muislamu na muumini? Kuna siku uliwahi kukaa ukajiuliza swali hilo kwamba je, kuna tofauti gani kati ya Muislamu na muumini? Kwa sababu unaona mara nyingi watu wanasema yule ni muumini wa Kiislamu, yule ni Muislamu. Kuna tofauti gani kati ya Muislamu na muumini? Uliwahi kukaa na kujiuliza swali hilo? Baada ya kujiuliza swali hilo na kupata majibu, wewe ulijiona uko kwenye upande gani? Wewe ni Muislamu au muumini? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa tumeona amekanusha kwa hawa wenzetu waliojiita wao ni waumini. Allah anasema hapana, nyinyi sio waumini, nyinyi ni Waislamu tu. Maanake kuna tofauti. Aya hii inatuonyesha kwamba kumbe kuna tofauti kati ya Muislamu na muumini. Kuna tofauti kati ya Uislamu na uumini. Tofauti yake iko wapi? Mpenzi mtizamaji, tofauti yake iko hapa. Tofauti ya muumini na Muislamu au tofauti ya Uislamu na uumini iko hapa. Uislamu ni yale matendo ya nje ya wazi. Kwa mfano, ukiona mtu ametamka shahada akasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, haya ni matendo ya nje. Tunaposema matendo ya nje, maana yake si kauli amezungumza na mtu wa pili anaweza kusikia. Kwa Kile kitendo cha kutamka ashhadu an la ilaha illallah, kwamba nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe au mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya tunasema ni matendo ya nje, kwa sababu ukizungumza mtu wa pili anasikia. Kwa hiyo ukisema hivyo kama hukuwa Muislamu, ukiyasema maneno haya kwa dhati, maana yake wewe ni Muislamu. Hapo tunaita umesilimu. Sasa maneno haya unaweza ukayasema kwa mdomo tu, lakini moyoni mwako kukawa hakuna athari yoyote wala huamini hicho unachokisema. Sasa Uislamu ni yale matendo ya nje, ikiwemo kutamka haya maneno. Kama ulikuwa si Muislamu ukasema jamani, mimi nimependa kuwa Muislamu. Unapenda kuwa Muislamu eh? Ilikuwa inatosha kusema haya, ingia msikitini ukaendelea kuswali. Lakini ukija ukasema mimi nimependa Uislamu, lazima utaambiwa hebu tamka maneno haya. Maneno yenyewe ndio hayo, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ukiwatamkia Waislamu wenzako, wewe si Muislamu, unataka kuwa Muislamu. Ukienda kwa Waislamu ukasema mimi nataka kuwa Muislamu, hawakwambii tu ingia msikitini kuendelee kuswali, wanakwambia tamka maneno haya. Ukitamka hayo maneno, huyo Muislamu ndio anaridhika sasa kwamba wewe sasa ndio umekuwa Muislamu. Sasa swali linakuja, anayethibitisha kwamba wewe ni Muislamu ni nani? Ni Muislamu au anathibitisha Mwenyezi Mungu? Jawabu ni kwamba Uislamu anayeweza kuthibitisha ni Mwenyezi Mungu na binadamu mwenzako anao uwezo kuthibitisha kwamba wewe ni Muislamu. Mungu anao uwezo kuthibitisha kwamba wewe ni Muislamu, lakini na binadamu mwenzako anao uwezo kuthibitisha kwamba wewe ni Muislamu. Kwa sababu Uislamu ni yale matendo ya nje. Kwa sababu umetamka kauli na mtu wa pili amesikia, hiyo maana yake umemtafsiria kwamba wewe sasa una imani ya Uislamu. Baada hapo atakachokiangalia, ukiingia msikitini ukawa unatawadha, unaswali, si matendo yanaonekana, unatawadha, unaswali, unarukuu pale. Kufanya vile hata kama wakati unatamka shahada haukuonwa na mtu, lakini kitendo cha kuingia msikitini ukatawadha pale, ukawa unaswali pale, hata kama mtu hakuwahi kukuona ukitamka shahada, atakwambia huyu hapa ni Muislamu. Lakini pia ukawa labda unatoa zaka na ukasema natoa hivi kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa mafundisho ya dini yangu, Uislamu unahamasisha, unaamrisha kutoa zaka, na mimi ninachokimiliki kimefikia kutoa zaka. Kwa ufupi, Uislamu unatafsiriwa na matendo ya wazi. Yale matendo ambayo ukitenda basi mtu wa pili anaweza kukuona, huo ndio Uislamu. Na anayeweza kuthibitisha kwamba wewe ni Muislamu ni Mwenyezi Mungu, na binadamu mwenzako anao uwezo kuthibitisha kwamba wewe ni Muislamu. Lakini uumini, anayeweza kuthibitisha kwamba wewe ni muumini ni Mwenyezi Mungu peke yake. Binadamu mwenzako hana uwezo kuthibitisha kwamba wewe ni muumini, kwa sababu uumini ni matendo ya ndani na Uislamu ni matendo ya nje. Ndio maana Mtume swalla salama, kama unakumbuka, kuna siku moja aliwahi kusemaje? Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, yani uchamungu upo hapa, alionyesha kifuani. Anaposema attaqwa hahuna, uchamungu uko hapa, sio maana yake uchamungu uko hapa kifuani, yani upo kwa nje. Kwa hiyo ukiangalia hivi nje ya kifua cha mtu unaona uchamungu. Yani maana yake uchamungu uko ndani ya kifua cha mtu. Na kwa kawaida kilichopo ndani ya mtu huwezi kukiona, kama walivyosema kwamba wa innal kalama la fi fuadi, hakika maneno yako ndani ya moyo. Wa innama ju'ila lisanu, na kwa hakika umewekwa ulimi huu dalila, ili utoe ishara, utafsiri maneno yaliyopo ndani. Kwa hiyo kadhalika imani iko ndani, utatafsiriwa kwa matendo. Hayo matendo utakayotenda ndio yanayoitwa Uislamu. Kwa hiyo mwenye uwezo kuthibitisha kama wewe ni Muislamu ni Mwenyezi Mungu, na binadamu mwenzako anaweza kuthibitisha kwamba wewe ni Muislamu kulingana na matendo unayotenda, kwa sababu Uislamu umeamrisha kutenda matendo, umeamrisha kuswali, umeamrisha kufunga, umeamrisha kwenda hija, umeamrisha kwenda kutoa zaka. Kwa hiyo ukionekana wewe unaswali Unafunga, unaenda hija, hata kama hatukuwahi kukuona ukitamka yale maneno ya shahada, tutakuita wewe ni Muislamu. Lakini hatuna uwezo wa kusema wewe muumini. Mwenye uwezo wa kusema wewe ni muumini ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa Mwenyezi Mungu ametuwekea viishara vya kutambua kwamba huyu ni muumini. Viishara tu, lakini ishara kumbuka, inaweza ikawa unachokiona kikawa kweli au kisiwe kweli. Kwa mfano, mvua inapotaka kunyesha kuna dalili zinaonekana. Utakuta mawingu yametanda, mingurumo inajitokeza. Unaposikia mingurumo ile na mawingu meusi yametanda, utasema saa hizi kuna nini? Kuna mvua inataka kunyesha. Je, kila unaposikia mingurumo na mawingu meusi yametanda lazima mvua inyeshe? Inawezekana isinyeshe, mingurumo ikasikika na mawingu yakatanda na mvua isinyeshe. Lakini kuna wakati mwingine ukaona mingurumo ikatokea na mawingu yakatanda na mvua ikanyesha kweli. Kwa hiyo dalili, ishara inaweza ikawa kweli au inaweza isiwe kweli. Kadhalika kwenye ishu ya uumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea viishara tu. Mtu akiwa hivi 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 na hivi, basi huyu ana dalili ya uumini. Lakini hatuna uthibitisho wa 100% kumhukumu kwamba huyu mtu ni muumini, kwa hadithi ya Mtume swalla salama, attaqwa hahuna, ucha Mungu upo hapa. Yaani mtu ukiwa na ucha Mungu ndio una uumini. Huwezi kuwa muumini kama una ucha Mungu. Ndio maana Mtume swalla salama akasema attaqwa hauna, ucha Mungu uko hapa. Ukiwa na ucha Mungu ndio unapata uumini. Kwa uumini hatuwezi kuuona kwa sababu uko hapa, Mtume anasema uko hapa, uko ndani. Ila Uislamu ndio unaonekana kwa swala, unaonekana kwa kwenda hija. Sasa kwa maana hii unakuta kuna mtu anadai yeye ni muumini, anasema yeye ni Muislamu, ni muumini, lakini msikitini haonekani. Si swala tano, si Ijumaa wala si Idi. Lakini yeye anajiita yeye ni Muislamu, anajiita yeye muumini wa Kiislamu. Huyu huyu pombe anakunywa na nguruwe anakula, alafu anajiita yeye ni Muislamu. Kwa matendo hayo ndio yanaashiria Uislamu. Yaani mtu akawa anakunywa pombe, anakula nguruwe, matendo hayo yanatafsiri kwamba huyu ni Muislamu. Acha uumini, huo Uislamu tu kwa matendo hayo yanaashiria kwamba huyu ni Muislamu. Kwa hiyo ni vyema sana maneno haya tuwachukue kama tathmini kwetu. Sisi ni waumini au Waislamu? Kwa sababu hizi ni daraja. Daraja ya kwanza, kabla hujafikia uumini, unaanza kwanza na kuwa Muislamu. Maanake umeona hapa aya hii Mwenyezi Mungu anawakanusha wenzetu kwamba nyinyi msiseme kwamba nyinyi waumini, bali semeni nyinyi Waislamu. Maana yake kumbe kuna madaraja. Daraja la kwanza ni kuwa kama ukuwa Muislamu, ukisilimu unakuwa umepata daraja, umeingia kwenye daraja la kwanza, unakuwa wewe sasa Muislamu. Baada ya jitihada ambazo ukizifanya na Mwenyezi Mungu akaridhika nazo, ndo unapanda unafika kwenye daraja la uumini. Wewe ukijiangalia ni muumini au Muislamu kwa matendo unayoyatenda, msikitini huonekani, swala huswali, saumu hufungi, wewe ni muumini au Muislamu? Kwa sababu kumbuka, Uislamu unatafsiriwa kwa matendo. Sasa hata hayo matendo yanayoonyesha kwamba haya matendo wanatendaga Waislamu, wewe hata moja ufanye. Sasa wewe ni muumini au Muislamu? Chukua haya, jipime nayo. Ukiona hata sifa ya Uislamu wewe huna, maanake huo uumini wenyewe ndio ni mashariki na magharibi, bado sana kufikia. Huwezi kufikia kwenye uumini kama Uislamu bado hujawa Muislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.